Sisi wagombea wetu tumesimamisha wagombea wa kutosha, wagombea wetu tumewapima na tumeona wanazo sifa na vigezo vya kugombea. Wagombea wetu tuliowasimamisha kwenye nafasi za wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa mitaa, mamlaka ya mji mdogo, vitongoji na ujumbe, wanajua kusoma na kuandika Kiswahili na Kiingereza, wanajua, ni raia wa Tanzania, wana miaka zaidi ya 21, ni wakazi wa kwenye hivyo vijiji, vitongoji na mitaa, hawajawahi kuhukumiwa kwa kesi zinazo vifungo vinavyozidi miezi 6. Kwa hiyo wanavyo vigezo kwa mujibu wa sifa za kugombea, ile kanuni ya 15. Wana sifa, tumewapima, tumewachuja na tumethibitisha kwamba wanavyo vigezo. Kwa hiyo tunatarajia katika uteuzi utakaofanyika kesho, wagombea wetu watateuliwa wote. Tunategemea wateuliwe pasipo kuenguliwa. Na tuwatake tu wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi waepukane na mashinikizo. Tunazo taarifa kwamba madiwani, wakuu wa wilaya na makada wa Chama cha Mapinduzi wanaweka msukumo kuona namna gani wagombea wa chama chetu wanaenguliwa. Sisi tunatarajia wagombea wetu watateuliwa kwa sababu sifa wanazo. Wasifanye uteuzi kwa kutumia vigezo nje na vilivyopo kwenye kanuni za uchaguzi. Wagombea wetu ni wanachama wa Chadema, wamedhaminiwa na ngazi yetu ya mwisho ambao ni tawi, wanavyo vigezo vyote. Kwa hiyo tunaamini kwamba uteuzi wa kesho hatutarajii kuona wagombea wetu wakienguliwa. Na hivyo basi niwatake wagombea wetu wote, wa wenyeviti wa mitaa, wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa vitongoji, wenyeviti wa mamlaka ya mji mdogo na wagombea wa ujumbe, kesho wahakikishe wanakuwa standby kupita kwenye ofisi za wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ili kuhakikisha kwamba wanaangalia majina yao yakiwa yamebandikwa na wameteuliwa. Hayo ndio matarajio ya ofisi ya kanda kwamba hapata kuwa na changamoto.
Okay, kwa majina mimi naitwa Revocatus Pius Rugeiyamu, ni afisa uchaguzi halmashauri ya manispaa ya Tabora. Na tunapoelekea kesho tarehe 8 kwa mujibu wa kalenda ya matukio ni siku ya uteuzi kwa wagombea waliochukua fomu za wenyekiti wa mtaa, kijiji, kitongoji, wajumbe mchanganyiko na kundi la wanawake. Wasimamizi ngazi ya mitaa na vijiji wameshaelekezwa na watatenda haki kwa kila mtu aliyejaza fomu kwa umakini na hatateuliwa wala hakuna shida. Wasiwe na wasiwasi. Uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi ambao ni shirikishi, uchaguzi uko wazi na wafike pale kuanzia saa 2. Wasimamizi wetu wataanza kuteua kuanzia saa 2 hadi saa 10. Kwa hiyo muda wote wanaruhusiwa kufika pale kuangalia fomu zao jinsi walivyoteuliwa.